Sasa ulikuwa unatakaje mke wangu?
Nashukuru umeniuliza swali zuri. Mimi nahitaji tule kiapo ama tuahidiane pia. Endapo utakufa wewe, mimi nitakufuata kwa njia yoyote ile, na nikifa mimi, ni unifuate kwa njia yoyote ile.
Ashley, nisamehe. Nisamehe Ashley. Nimeshaishiwa tu. Nisamehe. Ashley, nisamehe. Nisamehe Ashley. Nimeshaishiwa tu. Nisamehe mimi.
Eti nikusamehe. Leo hii ndo nakumbuka kuomba msamaha Sultani. Eh? Mwanaume mzandiki wewe, mwanaume mnafiki, mwanaume muuaji wewe. Eh? Yaani ulishawishika kiasi kana kwamba ulifikia kipindi cha kunitoa uhai wangu eti kwa sababu ya mwanamke. Eh? Tena mwanamke mwenyewe ni mchepuko tu, wala sio mwanamke wa ndoa. Unakumbuka tulikuwa tunaishi kwa furaha na amani humu ndani? Unakumbuka? Unakumbuka uliniahidi mambo mengi sana.
Ashley. Ashley mke wangu.
Abe mume wangu.
Mimi nataka kutoka.
Unaenda wapi sasa hivi?
Kuna sehemu naenda. Ila kuna swala nataka nikwambie, na swala lenyewe sitahitaji kupingwa na sitahitaji maoni wala ushauri wa mtu yeyote, kwa sababu nimeshakipitisha tayari.
Nakusikiliza.
Nakwambia tu kwa sababu ni wajibu, ili ujipange, ujue jinsi gani ya kujipanga. Ashley, kutokana na kuangalia tamaduni zetu wa Tanzania, nimeamua kuchukua mwanamke mwingine. Sisemi kuoa kwa sababu bado sijamuoa, ila natambulika nyumbani kwao. Kwa hiyo nimeshaomba ridhaa nyumbani kwao, nataka nimchukue nije kuishi naye mpaka pindi ambapo nitakapopata pesa za kwenda kulipia kwao, yeye awe mke pia.
Hivi sijasikia vizuri au hivi dharau gani hiyo mwanamume wangu unataka uniletee?
Narudia, kutokana na tamaduni zetu wa Tanzania, nataka nimchukue yule mwanamke, yani mwanamke wangu, nimlete hapa nyumbani tuishi naye mpaka pale nitakapopata pesa za kwenda kuoa, ili awe mke na yeye pia.
Kwa hiyo umeshajipanga mwenyewe. Kwa hiyo hauwezi kunishirikisha mimi hapa mkeo wa halali. Ushajipanga mwenyewe kwamba umeshanidharau, kwamba unaweza ukajiamulia mwenyewe. Hiyo ni dini gani ambayo inaruhusu mwanaume wa ndoa akachukue mchepuko tena amletee mwanamke wake ndani? Ni dini gani inaruhusu? Hebu niambie. Au si kama sikuniletea dharau tu humu ndani, au ni kwamba umenichoka au ni vipi? Basi kama ni hivyo, nipe talaka yangu mimi niondoke, ili uje na wewe uishi na wewe malaya yako humu ndani.
Hapana.
Kukurahisishia sio hapana, kukurahisishia tu.
Nisikilize.
Nipe talaka yangu mimi niondoke humu ndani, ili huyo kahaba wako huyo unayemleta humu ndani mkija muenjoy vizuri. Mbona rahisi tu.
Ashley, si kana kwamba sikupendi.
Ila
Nakupenda na ndio maana sihitaji kukuacha, ila nahitaji kuongeza. Ehe.
naomba unisikilize vizuri tena kwa umakini, kwa hali ya juu mume wangu. Mimi sipo tayari kuletewa kahaba wa mtaani ambaye kaokotwa tu kaletwa hapa ndani. Sipo tayari abadani. Ni bora ukamuoa huyo mwanamke ukamleta humu ndani, nitampokea kwa mikono miwili kwa sababu dini yetu imeruhusu.
Kipindi hichi pesa nimeishiwa na nimempenda. Kwa hiyo lazima nimchukue nimweke ndani, na sihitaji kupingwa. Sihitaji ushauri wowote. Sihitaji maoni yoyote. Ashley, labda nikwambie tu jina lake. Anaitwa Subira.
Sasa sikia mume wangu, nakwambiaje? Humu ndani haji kahaba yote nikaishi naye. Hiyo ninakwambia kabisa.
Hebu nyamaza basi kulia mwanangu. Eh? Hebu nyamaza, naomba uniambie kilichokuleta mpaka unalia hivi ni kitu gani?
Mama, kikweli sasa hivi mume wangu amebadilika sana. Tena amebadilika mama.
Sultani amebadilika, amekuwaje? Hebu niambie basi mwanangu, mimi naona unalia tu. Sultani kabadilika kafanyaje?
Mama, Sultani sasa hivi.
Hebu nyamaza basi. Nyamaza, naomba uongee. Hebu ongea Ashley, maana unapolia mimi nitakuelewa vipi mwanangu? Eh? Hebu niambie basi. Hebu acha kulia, naomba uniambie.
Sultani sasa hivi amediriki kuniletea mwanamke ndani. Tena sio wa ndoa. Ingekuwa ni wa ndoa mimi ningejua dini zetu zinaruhusu mama. Mchepuko. Hivi
Ashley mwanangu.
dada.
Hebu Ashley, hebu naomba unisikilize. Naomba unisikilize mimi mama yako. Unajua kila ndoa ina changamoto yake. Umeelewa? Leo huyu kaolewa na malaya, huyu ataolewa na mzinzi, huyu ataolewa na mvuta bangi, huyu ataolewa sijui na mlevi, mwingine mpigaji. Zote hizo ni changamoto za ndoa utakutana nazo.
Mama kunielewa basi.
Naomba unisikilize. Hebu nisikilize. Wewe umekuja kwangu kutaka ushauri. Naomba unisikilize.
Mama.
Hebu naomba unisikilize.
Inaniuma mama.
Unanisikiliza lakini? Naomba unisikilize.
Inaniuma sana mama.
Naomba unisikilize. Wewe Ashley.
Dada.
Wewe Ashley.
Mdogo wangu.
Ashley. Ashley, naomba unisikilize. Kwa hiyo vyote hivyo unahitaji uvumilivu.
Mama, mimi namtaka Sultani wangu wa zamani mama.
Ndiyo. Kwa hiyo vyote hivyo ninavyokuambia vinahitaji uvumilivu.
Namtaka mume wangu wa zamani mama.
Ukimtaka mumeo vumilia na pambana kila hali. Sasa unamtaka mumeo unalialia hapa, unampata vipi? Kwa hiyo unatakiwa uvumilie.
Dada. Dada.
Uvumilivu ndio unahitajika kwenye ndoa.
Dada, mueleweshe mama.
Unieleweshe kitu gani? Mimi naongea na wewe hapa. Unaniambia huyo akueleweshe, yeye amewahi kuingia kwenye ndoa?
Hivi mamdogo, mwanao katoka huko kwenye ndoa yake kaja nyumbani hapa analia. Eh? Anakwambia ananyanyasika, mumeo anamnyanyasa. Bado unaongea sijui sultani, sio kafanyaje, sijui mwanangu vumilia, sijui kuna kijana, kuna mzee. Hivi kweli? Mimi mdogo hata iweje? Nitaenda kukaa kwa Ashley hata miaka 100 ili mradi tu nipambane na shemeji. Akiwa juu mimi nakuwa juu zaidi, akiwasha moto mimi ndo ninaokoleza zaidi.
Mamdogo.
Na mchamba.
We Kinoge wewe. Kinoge, kuwa na heshima, umeelewa? Tena kuwa na heshima kabisa. Wewe umeshawahi kuingia kwenye ndoa? Au wewe unazijua changamoto za ndoa? Mimi naongea na huyu ambaye tayari ameshaingia kwenye ndoa. Subiri na upate ya kwako ujue changamoto anazozipitia mwenzio. Sio kurupuke tu la unapiga kelele. Wewe kuwa na heshima unapoongea na mimi.
Hapa cha kufanya aitwe nani shemeji Sultani, wakae tukae chini tujue tunajadili mambo yanaendaje. Na kuhusu swala la dada Kinoge kwenda na Ashley nyumbani, sawa aende na dada Ashley nyumbani kukaa naye, kwa sababu hatujui yule mwana mchepuko wa shemeji yani atakuwa kwenye atakuwaje. Naelewa eh? Mimi ndo nashauri hivyo. Lakini na dada yangu Kinoge ukifika kule kwa watu kuwa mstaarabu kidogo. Maana dada yangu ni mkorofi. Yaani kuwa mstaarabu, jaribu kuwa mstaarabu kwa watu dada yangu, sawa?
Mimi napenda kumkorogea mtu ujimteke.
Mimi nakushauri hivyo. Sawa?
Ashley mwanangu, utaondoka na dada yako.
Mama. Sawa mama. Lakini mama, jaribuni kuniamini.
Mimi nimekuelewa.
Sawa, mimi nitaondoka na dada. Lakini nataka mjue Sultani amebadilika sana. Yaani sio Sultani sio yule wa zamani alokuja hapa mkawa mnamuona mwema kila kitu. Sultani amebadilika. Sultani mama amebadilika mama.
Yaani shemeji anabadilika inafika tu anakuletea mchepuko ndani.
Sawa. Hizo zote ni changamoto za ndoa.
Mwanamke unakwato wewe, mwenzetu umekuwa bebeo. Mwanamke unakwato wewe, mwenzetu umekuwa bebeo. Ovyo. Muone kwanza. Kwanza najipa tabu ya bure na kati shemeji yangu kafanya kazi humu ndani. Ukimaliza utafagia. Hujasikia? Ukimaliza utafagia. Jamani, kuna wanawake wasungo. Mtu anatoka mitaa 7 mpaka 12 kwa mume wa mtu tu, kama sio usungo kitu gani? Unatoka unakotoka huko eti nyumba ya mtu, mume wa mtu.
We msungu unamjua? Yaani we ndo msungu ulioacha majumba yako huko kote kuja kuingia familia zetu, inahusu? Inakuhusu?
Yaani nyumba ya shemeji yangu,
Mhm.
Sultani shemeji yangu, alafu nalita mimi msungo.
Kwa kama sio shemeji yako. Mimi ndio mume wangu. Mimi naona unavyoona kutoka juu mpaka chini unavyoniangalia mtoto mimi eh? Mtoto mwenye matashtiti yangu mjini, mtoto mwenye vina vyangu mjini.
Mashaktiti yako wapi wewe msungo OG?
Oti msungo hii.
Yaani wewe msungo originali.
Muulize mdogo wako mambo hayawezi. Upo nyonyo?
Nimuulize nini? Hayaweze?
Upo.
Hayaweze. Sasa ngoja tutakachokuonyeshwa.
Hayawezi. Jaribu uone. Jaribu uone kwanza. Jaribu uone.
Utanifanyaje?
Jaribu uone. Utanifanya nini?
Utanifanyaje?
Jaribu sasa. Eti wote niwakie mimi. Mimi unashinda kuwakiwa shoga yangu.
Eti anatamba muone hata haya ana macho makubwa.
Kwa unasemaje?
Leo sasa ndio utaujua utamu koje.
Unasemaje?
Leo utaujua utamu.
Hivi mwanamke una haya wewe? Wewe una haya wewe? Yaani kutoka ulikotoka huko uje uingie
Haya, unasemaje? Kwenda.
wewe usifanye sana mwanamke malaya mkubwa wewe. Wewe unatoka kwenu huko. Kwani kuna shida mwanamke? Wewe mume wako nani? Wewe mume wako hata ndoa ndio unayo. Hata ndoa unayo wewe. Nasema wewe. Mume wangu. Sasa mbona umeniita afu uko busy na simu jamani? Hizi si dharau sasa tunaleteana. Sultani.
Ashley, naomba nikuulize. Hivi mbona unapenda kuharibu amani humu ndani?
Amani. Amani gani tena nimeharibu tena?
Alafu hii nyumba ushageuza uwanja wa vita sasa. Umeenda kuongeza majeshi ili uje upambane vizuri, si ndio?
Hivi nikuulize swali, mume wangu. Wa kwanza kutaka kuharibu amani ya humu ndani ni nani? Kama sio wewe.
Ashley, ifike kipindi nisingiliwe. Nisingiliwe. Yule mwanamke ni wa kwangu mimi na nyumba ni ya kwangu mimi. Kwa nini mnaniingilia? Jamani, jamani, kwa nini mnanipangia hivi? Mmpige mtoto wa watu, mngemuua je?
Hivi just imagine wewe unanikuta na mwanaume mwingine, wewe utachukuliaje?
Eh?
Si lazima upanic. Mimi nimepanic kuletea mwanamke mwingine tena mchepuko. Yaani ningekuwa ni mke wa ndoa kweli ningekubali sheria yetu ya dini na ruhusu. Ningeridhika kupangiana hata kwa zamu.
Alafu mwambie dada yako, mwambie huyo Kinoge, mwambie sio kumpiga mtoto wa watu.
Yaani wewe mwanaume si umerogwa wewe?
Sitaki.
Mimi sikuelewi, unajua siku hizi. Hivi mimi hapa unajua vizuri mume wangu. Hivi naweza nikafanya maamuzi yote bila kuwa na sababu? Ukiona hivyo nimempiga kuna sababu.
Sababu ni dada yako, sababu ni dada yako.
Jamani, muda mrefu nawasikia humu ndani mnazozana mnazozana.
Dada yangu kafanyaje?
Hivi shemeji, huoni kabisa kama kosa ni la kwako? Eh?
Nisikize tena, unisikize kwa makini sana. Hii nyumba ni ya kwangu na yule mwanamke Subira ni wa kwangu. Sitaki kuingiliwa. Eh? Sitaki kuingiliwa. Kwa nini mnifanya hivi?
Afadhali leo unisaidie maana huyu mwanaume sasa
Mimi sikiliza, mimi sijaangalia masuala ya dini. Sawa? Mimi nimeangalia kwamba ni sheria. Hii ni sheria yangu.
umeangalia kwa sababu umeangalia unanimudu kwa sababu mke wangu yeye ndio hivyo na mudu hata nikimletea mwanamke
Ashley, tulia.
Mimi nimeshasema.
Inua.
Mimi nimeshasema. Nimeamua. Toa kwangu.
Subiri. Shemeji, sikiliza. Umesema sheria yako na sisi tumepitisha sheria yetu.
Aha.
Tushampiga tunavyojisikia na bado.
Ashira, unaona dada yako anavyojibu eh?
acha ajibu hivyo.
Ashira, unaona dada yako anavyojibu eh?
Sio hivyo mume wangu.
Okay, sawa.
Sasa unaenda wapi?
Endeleeni.
Tatizo mume wangu wewe ukiamua kitu lazima uwe na dharau. Wewe mwanamke sio amekupa dawa huyo, sio amekuroga, mimi sikuelewi.
Muone ana hata haya.
Kosa dogo tu la kumpiga hivi dada kweli unamuelewa mume wangu kweli unamuelewa?
Achana naye bwana, naye akituchanganya tunamvuruga tunasepa vile vile. Sasa tujazaliwa mundani. Tuna mama yetu. Ingawa wazazi wametangulia lakini mama yetu mdogo yupo. Na maanisha nyumbani kwetu kupa tujatoka polini.
Hata hivyo dada.
Achana naye.
Dada wewe unachukulia tatizo ize ize tu. Unajua tatizo ni mume wangu.
Kivipi sasa naye? Kafanyaje?
Anamsikiliza sana yule mwanamke wake kushinda hata mimi mke wake wa ndoa.
Sasa anamsikiliza mwanamke akamsikiliza hospitali, sio humu ndani tena hayupo.